Na mtazamaji, safari ya kuabiri ndege kwa Wakenya huko mitandaoni ilikuwa na maandalizi kabambe, kila mmoja akiwa na ndoto ya kupaa majuu. Haukuwa mzaha kwamba laiti Wakenya wangepata upenyo wa nafasi ndogo tu kuingia uwanjani JKIA, kila mmoja angepaa kwa ndege yake siku ya leo. Ila ilidhihirika wazi kuwa kwa ground mambo ni tofauti. Hemed Abdalla ameandaa sarakasi za maandalizi ya maandamano ya leo.
Mitandaoni walianza kwa picha za kuigiza wakitabiri hali itakavyokuwa Jumanne Wakenya watakapoteka nyara uwanja wa kimataifa wa ndege wa JKIA. Wapo walioonekana kujifunza jinsi ya kupeperusha ndege. Zote hizi ni shughuli za usiku mmoja kabla ya kuamkia leo. Ilikuwa kama misheni ya kijeshi. Kawaida huwa na ramani kamili ya safari yao. Ukiwaona Wakenya 10 basi wanne ni marubani.
So first things first, ufunguo ingia hapa. Unapiga hiyo ufunguo na
Mkenya si kiumbe cha kuchezea.
We are not afraid anymore.
Tazama mfano wa ndege hii ilivyobebwa kama pipa tu. Je, wangepata nafasi leo?
Kutoka hapo ni ndege ndege.
Achana na ya Musa, tazama ya walimu nao wakiwaaga wanafunzi kwa safari ya ng'ambo.
My schedule is very tight, eh?
Huku waliochelewa uwanjani humo wangetuonesha haya ya kuifukuza ndege kwa miguu. Ama hii kweli ni ya mwaka. Huko angani ndege zingefungwa mizigo, mapishi ndani na baadhi kuuza hata mtura kwa upande wa nje wa dirisha, na lau kuna hatari basi mwavuli ungekuwa parachuti. Haya, safari ya wasafiri wengi namna hii, wote wangelitoka nchi na kupaa majuu, taifa lingebakia na nani? Kwa sasa ndoto imefifia. Aliyekuwa amelala ameamka na kujikuta papa hapa. Safari bado. Hemed Abdallah, NTV, Nairobi.